Lakini tunajua kwamba kwa sheria za kazi, hapa sasa naongea na wanawake ambao wako makazini, wako kwenye formal sector. Acha hao ambao wana biashara zao, wanaweza akabeba mwanae akazunguka naye. Hawa ambao wako kwenye formal sector tunajua sheria za kazi zinakutaka baada ya siku 84 urudi kazini. Lakini huyu mtoto anatakiwa anyonye. Sasa nawezaje kuendelea kufanya majukumu yangu kama mama, kwamba kumeet nutritional demands za mtoto, wakati huo huo kumeet demands za employer, kwa sababu lazima nifanye kazi. Sasa ndio kumekuja developments na policy changes, kwa mfano kuwa na nursing rooms in the workplaces. You can bring your baby there, ama msaidizi akawa na mtoto pale ukaweza kumnyonyesha. Lakini pia kuna yale masaa ya kazi, kwamba instead ya kwamba mimi naingia saa 1:30 natoka saa 9:30, mimi naweza nikakubaliana na mwajiri nina masaa mawili ambayo ni haki yangu kabisa kama mama anayenyonyesha. Ni haki yangu masaa mawili, either asubuhi kuchelewa kuja ama kuwahi kuondoka ili niweze ku Yes. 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 Ili nipate hayo masaa yangu ya kunyonyesha. Lakini pia baada ya ile miezi 6, kwa sababu tuna acknowledge kwamba mtoto lazima anyonyeshwe miezi 6 na mpaka miaka 2. Kwa hiyo kuna ile miezi 6 unapata muda ule wa masaa mawili yale yanaendelea kwa miezi 6 ili wewe unawahi nyumbani kwenda kumhudumia mtoto. Yes, kwa sababu hatuwezi tukakutoa kwenye nguvu kazi. Bado tunahitaji mawazo ya wanawake, idea zao, mchango wao ni mkubwa sana kwenye maendeleo.